Seneta wa Marekani Lindsey Graham amesema kuwa Marekani inaweza kuwaua viongozi wapya wa Iran ikiwa watabaki kuwa maadui wa Marekani. Hii inakuja baada ya mauaji ya kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran na Ayatollah Ali Khamenei pamoja na viongozi wengine wa ngazi ya juu yaliyofanywa Jumamosi na Marekani na Israel kwa pamoja. Graham amesema kwenye mahojiano hayo na nukuu, "Utawala huu uko hatarini, tumalize kazi. Usalama wetu utapatikana pale ambapo viongozi wa Iran hawatokuwepo tena na hawatotaka kutuua. Sijui nani atachukua madaraka baada ya utawala huu kuanguka, lakini kama wanataka kuwa marafiki wa Marekani, tutakuwa marafiki nao, lakini kama wataendelea na mashambulizi haya, tutawalipisha gharama kubwa kama kwa Ayatollah." Graham anataka Marekani kushirikiana na Israel kupambana na vikundi vinavyoungwa mkono na Iran kama Hezbollah nchini Lebanon. Ameongeza kuwa Cuba na Saudi Arabia pia zinapaswa kushikilia misimamo yao inayokubaliana na maslahi ya Marekani na Israel. Marekani imekuwa ikiisaidia Israel katika ukanda wa Mashariki ya Kati chini ya serikali zake zote za Democratic na Republican. Hata hivyo, kabla ya shambulio la pamoja, balozi wa Marekani nchini Israel Mike Huckabee alisema kuwa Israel haikusukuma Marekani kufanya vita na Iran na kwamba vita vya Iraq mwaka 2003 havikufanywa kwa ajili ya Israel. Wakati hayo yakijiri, serikali ya Israel imesema operesheni yake dhidi ya Iran ilikuwa ya lazima, lengo likiwa ni kuondoa tishio la nyuklia, makombora na vikundi vya ugaidi vinavyoungwa mkono na serikali ya Teheran. Operesheni hiyo pia, kwa mujibu wa waziri mkuu wa zamani wa Israel Naftali Bennett, inalenga kudhoofisha serikali ya Iran na kuimarisha usalama wa Israel. Israel imesema kila siku ya operesheni inasaidia kuongeza usalama na kuzuia tishio linalowezekana kutoka Tehran.